Naye hapa hivi Mosese the Storyteller, na hii ni Tubonge na Mtaani kama kawaida manzejo. Leo nataka tupige story kibao hapa ndani ya Heroes TV kama kawaida, ama ni aje? Leo nataka tuongelele kitu inaitwa uongozi yani. Since tuchague viongozi wetu ilikuwa 2017 ya kama siko wrong, eh? Yeah, na pia 2022 tunaenda kuchagua viongozi wengine. Ni kazi gani wamefanya na viongozi wetu ni akina nani? Tunaingia mtaa na mtaa ya kwanza leo naingia Kware Ward. Kware Ward, yani tuchambue viongozi kuanzia MCA huko hadi kuanzia youth leader mpaka huko juu, yani manzejo, ama ni aje? Wazee wa kijiji, MCA, governor wote yani tutakuwa na wachambua wamefanya kazi kweli au vipi? Yo, tutakuwa tunaingia mtaa moja kwa moja na leo tunaingia Kware Ward, yani manzejo, tutakuwa tunachambua moja kwa moja ni kazi gani viongozi wetu wamefanya au vipi since 2017 to 2020 saa na tumebakishia mwaka moja turudi election ama vipi yani? Tutakuwa tunachambua, tupatane huko manzejo ndani ya Heroes TV kama kawaida. Mosese the Storyteller hapa hivi na ni Tubonge Mtaani. I say yo bana, niko hapa hivi mtaa wa Kware, yani tutakuwa tunabonga bonga tu hapa hivi. Nataka nione nani yako hapa hivi. Brother, uko poa? Alright, kijana ni muoga sana. Bro. Yama, ni aje?
Fiti fiti.
Kiasi tu tubonge mbili tatu alafu niambie itakuwaje. Ni aje?
Fiti bro.
Uko fiti?
Mimi niko bie.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina area wananitaga Katelo.
Katelo.
Eh, si ndio?
Wewe ni ule Vybz Kartel ama?
Wapi? Sasa mimi ni ule wa Kenya.
Oh, wa Kenya.
Eh, si ndio?
Haina noma re.
Mm.
Majina yako sasa M-Pesa unaitwa?
Majina zangu za pesa nilipigiwa na wazazi. Naitwa Khalid.
Khalid.
Eh, wengine Khalid mwenyewe.
DJ Khalid. Haina noma, hii mtaa inaitwaje?
Aimta ile huko inaitwa Kware.
Kware.
Kware Old.
Kware Ward.
Eh, si ndio?
Nikuulize, president wako wa Kenya anaitwaje?
Eh. Si ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Oh, kumbe unajua.
Mimi namtambuaga ule seneta wangu wa huku.
Seneta wako wa
Eh, Sakaja.
Sakaja, Governor
Eh, gavana si ni nani anatoka Sonko.
Sonko.
Sonko lazima nimjue.
Lazima umtambue.
Lazima nimtambue.
Aya, MP wako sasa ni nani?
MP wangu ni Musili Mawathe.
Msili. Umesema Msili.
Mawathe huyo. Hiyo tu sasa tu sasa, lakini bora Mawathe.
Umesema Mawathe.
Eh, si ndio?
Oh, haya. Tumebakisha nani? Sasa okay, MCA wako.
Ani MC wangu anaitwa Rose Ogonda Kula.
Rose
Ogonda Kula, sijui ni Ogunda ama Rose Kula basi in short hivyo, Rose Kula mwenyewe.
Kula. Rose Kula. Ni madam mama.
Aya, ni madam bado, alafu mjaka mjaka hivi.
Kweli umesema Luo representing him
Ndio ana represent kama Mjaluo unapata, si ndio?
kabisa. A youth leader wenu anaitwa ama ni wewe?
Youth leader. Aludhi wapi? Tuko hapa anaitwa Kimathi ama Kim, anamwitaga Kim kwanza.
Oh, Kim ndio youth leader wa huku.
Eh, ndio youth leader, si ndio?
Sasa mi leo nataka tupige tu story kibao. Unajua?
Si ndio, haina maneno.
Uniambia hao viongozi wote wote umetaja tuliwachagua 2017 ama tulifanya uchaguzi lini?
Eh. Eh. Si ndio 2017 ndo tulipigaga kura.
So hao viongozi wote wewe unaona wamefanya kazi kweli ama hawajafanya?
Eh. Lakini kusema tu kweli, yenyewe ama viongozi wako tu juu.
Wako tu juu.
Wako tu juu tu sana.
Tuanze na youth leader. Wewe umeona youth leader amefanya kazi gani unaweza tuambie?
Youth leader jo. Enyewe tu kusema tu kweli, huwezi kuwa na matanga area ukakosa usaidizi.
Oh.
Kwanza hizi matanga, so unajua huku ni Nairobi. Na obvious, no, na obvious kuna watu wako na moshadha za.
Ye matanga wana represent mbaya sana.
Sasa watu sasa wewe kwa mfano mimi kama vile sina namna ni dedi, lazima tu nitasaidiwa na youth leader.
Nice one.
Lazima kuna vile hata bonga na wako.
Haya, na MCA.
MCA, MCA kwanza ule hata sasa ule.
Ana umesema anaitwa Rose Kula.
Yaani Rose Kula. Yaani blessings tu kwanza zimshukie tu kwanza.
Ni best yangu mbaya sana.
Nimemcheki mzee, mabarabara zinaundwa. Zimeunda hapo Kimondo kulikuwa kuchafu lakini saa hizi makabro kibao unapata pale ile road ya kupanda hivyo juu kwenda Paipu.
Ni kusafi mbaya.
Imeweza mbaya.
Unamwambiaje kwa kazi safi?
Mimi namwambia tu kazi fiti, na bless tu sana, Mwenyezi Mungu pia azidi kumbless. Imeweza mbaya.
Ungepewa nafasi ya kumchagua tena akikuja 2022, ungemrudisha ama vipi?
Aya, mimi nakwambia yani kila mtu wa Kware, eneo mrudisheni tu huyo madamu, madamu ameweza.
Safi, na sie tutampigia campaign.
Ametuokolea. Si ndio, as in, yani si tunampigia kamele but ni ukweli.
Ni kazi, ni kazi.
Tunasema tu ukweli.
Na MP wako?
Hatudanganyi. MP wangu. MP wangu sasa Mawathe, ule naye anapenda sana yani tuseme as in wase wa maboda boda hivi, yani ana empower kila mtu anakaa yani kwa job, kwa nini, yani akona creativity kwa kusaidiana.
Kila mtu.
Unacheki?
Anasaidia tu sana.
Nice one. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja, ukipata nakupa zawadi.
Si ndio?
Uko tayari?
Uliza, niko tayari.
Unajua zawadi ni zawadi, si ndio?
Zawadi ni zawadi.
Meya wako wa Nairobi anaitwaje?
Sasa hapo iko ngori.
Ngori, hujui meya nani?
Ya sasa unajua sisi ma youth man.
Aha.
Kama mea mea huko hatujapa? Hatujuanga tukwagi sure.
Sasa nataka uangalie kamera uambie viongozi wote wenye wamefanya kazi, unawaambiaje kwanza?
Mimi naambia tu enyewe viongozi wote mmefanya kazi safi na bado mimi nawatii na bado endeleeni tu kufanya vile mnafanya, nafanya na roho moja vile mmezoea tu hivyo.
Safi. Na wenye hawajafanya kazi unawaambiaje?
Mimi nawatii sana. Na fireball kwanza si mageto boys, kwanza na fireball mbanya anakulaga pesa za wananchi hao. Mimi na wadis tu kwanza, jaja tu kwanza afunike na madhambi tu.
Unawaambia bombo clat. Unawaambia 2022 hawaoni kitu
Wacho akaza hata wasijaribu kusimama, hata kwa kampeni wasijaribu. Yaani waishie tu wacheze cheze tu kwa wazazi tu.
kabisa.
Kwani wacheze na watoto wao tu kwa mbali.
Aya, sasa unataka kusalimia nani tukimaliza hii story?
Mimi kisalimia hapa. Mimi kwanza MCA wangu, mimi nakugotea sana. Governor nakugotea sana, Mbuvi Sonko, jo big up. Afu bado unye jo ikifika tu yenyewe ikiweza tu. Hata nimsalimie tu nawe. Naweza, si ndio?
Kabisa.
Yaani unye yani kila mtu yani mimi nagotea tu wale wasio yanisaidia kama magavana, senator, hivyo tu wote tu wako fiti.
Kabisa. Safi man, hii inaitwa Tubonge MTAANI ndani ya Heroes TV.
Haina maneno bro man. Inakubalika bro.
Kabisa eh? Ah, safi safi.
Safi safi.
Wagotee wote viongozi wako, waambie kazi safi.
Mimi safi. Jo wewe viongozi big up kila mtu. Mimi nawatii.
Nice one.
Jaja bless mbaya.
Ah, thanks bro.
Safi safi.
Eh bana, umesikia hiyo ni story kibao kutoka kwa kijana anaitwa Khalid. Sijui ni Khalid ule DJ Khalid, lakini amerepresent. Anasema viongozi wake kuna wenye wamechapa kazi na kuna wenye hawajafanya kazi. Yaani wenye wamefanya kazi nawaambia big up, yeah. Next nataka tutafute msee mwingine tusikie rada yake ni gani. Na kama uko pale mtaani, niite tu hapo, ingia DM zetu pale hivyo Heroes TV pale hivyo Heroes Entertainment 254, utuambie uko mtaa gani, tutakama hapo tujue viongozi wako wamefanya kazi au vipi. Na kama hawajafanya kazi, tutakuwa na wachambua hapa hivi na wachana moja kwa moja au vipi ya. Yeah man, this Moses the Storyteller ndani ya Tubonge MTAANI ndani ya Heroes TV. I say bana, kama kawaida hapa hivi Moses the Storyteller hapa hivi ni Tubonge MTAANI. Niko na ndugu yangu hapa hivi kijana fulani amazing hapa hivi amebonda, yani ako shughuli zake. Ni aje bro?
Poa.
Unaitwa nani? Ongea na sauti, ongea na sauti wakusikie.
Mimi naitwa Ezra.
Ezra. Ezra, naona unachapa hustling kama kawaida ama ni aje?
Kweli kweli.
Hustling inakupeleka aje?
Hapa tu kabisa, hapa tu ni ndogo ndogo tu kung'ang'ana.
Alafu sasa na mimi nataka nikuulize moja maswali moja mbili tatu. Itakuwaje? Uko ready?
Mimi niko tayari ndugu.
Kabisa. Appraiser wako anaitwaje?
Mimi mtoto wangu anaitwa Uhuru.
Uhuru. Unye.
Mwenyewe mwenyewe.
Anakurepresent na Governor Mike Sonko, a senator.
Mbaya sana. Mike Sonko. Sijui anaitangwa sijui nasikianga anaitangwa Sakaja.
Ujui hata ujui venye anaitwa.
Nasikia anaitangwa Sakaja tu.
Unasikianga anaitwa Sakaja, huyu uko sure, si ndio? Ah, noma sana. Youth leader wako anaitwaje?
Mi anaitangwa Kimatuka.
Kimatuka. Kimatuka tunataka tuangalie kazi zenye Kimatuka amefanya. Kimatuka kazi yake ni gani huko mtaa?
Kimatuka kwanza ametuokorea.
Ni mbaya sana. Kiaje?
Tuenyewe sasa kazi hizo bando kama hizo ndo ametupatia, ametutafutia nafasi. Unapata kani matanga matanga hivi bado anatuokorea.
Matanga matanga umesema na represent vibanda anaokolea mbaya sana.
Mbaya sana. Mbaya sana.
Unaweza mwambiaje ukiangalia hiyo kamera?
Mi Kimatuka tu namwambia shukrani bado. Hiyo shughuli anafanya afanye tu hivyo na hiyo roho yake bado.
Umesema saa jam bless, si ndio?
Mbaya sana.
Nice one. Haya, wacha tuongelele MCA. Unajua leo tuko kwa MCA sana sana. MCA wako anaitwa ngaje?
Mi nasikia MC wangu anaitwa Mama sijui Roskura.
Mama Rose Kura. Anachapa kazi ama afanyi kazi?
Mama tu ni shughuli huku tu anatufanyia ni maendeleo tu tunaona.
Amechapa shughuli. Mimi nataka tuongelee ile kitu hajafanya.
Mbaya sana.
Sisemi hajafanya, lakini nataka tuongelee chenye hajafanya. Ukiangalia kuna kitu hajafanya.
Shughuli yote mama amefanya, hakuna shughuli yenye mama hajafanya.
Ame represent kila mtu.
Mbaya sana.
Yeah.
Kwanza unapata yenye mama Okoro kwanza anaokorea juu yenyewe watoi bado kidato unaona, anawasimamia mabasari nini rodi bado ametujengea unaona. Mama shukrani mbaya sana.
Anachapa shughuli yani.
Mbaya sana.
Unaweza mwambiaje madhi ukiangalia hiyo kamera?
Mimi madhe namwambia tu shukrani bado afanye hivyo na bado 2022 bado tunampatia bado.
Unampatia na kabisa.
Mama ndio mama yetu.
Mama ndio taifa, mama ndio jamii kabisa.
Mama ndio taifa, mama ndio jamii.
Wale mimi nataka tuongelee wale viongozi wenye hawajafanya kazi. Unawaambiaje ukiangalia hii kamera?
Because unasikia watu kama mimi kwanza na fireball kwanza, mabombo clat kwanza.
Fireborn. Aha.
Na mimi kwanza 2022 mtu kwanza sijai kunitisha kura yangu mimi juu wenyewe mimi.
Ehe.
Mimi labda nimpeke uti.
Unamtoa mbio.
Juu wenyewe kwanza sasa hii. Sasa hii kwanza nikutukuria kwanza sasa hii wanatukuri.
Umeshachanjaruka yani unajua.
Bana juu sasa niko rada mbaya.
Unaambiaje mayouths wenzako?
Mimi naambia tu mayouth kwanza wasee wachangamuke tu. Ndio yenyewe life yenyewe. Nikutia tu bidii juu yenyewe kasi bidii. Ai, wengi sasa wako futi sita.
Kabisa, si ndio?
Si ndio?
Nice one, huyu kijana wetu hapa hivyo, kijana fulani amazing anachapa shughuli yake hapa hivi. Manze, support mavijana huko mtaani. Na wewe kama ni kiongozi pale mtaani yani unajua chapa kazi, na kama ufanye kazi tunakungoja mbaya sana. Otherwise, Moses the Storyteller hapa hivi, Tubonge Mtaani, tunaendelea kurepresent social media zetu, handles zote yani pale hivyo. Heroes Entertainment 254, Heroes Entertainment 254 Instagram, Twitter, YouTube pale hivyo Heroes TV yani tutakuwa tunakurepresent pale hivyo. DM tuambie mtaa yako ni gani, tutakuwa tunakam yani, ama ni aje? Wacha tuende kwa mtu next tuone itakuwaje, ama ni aje? Ni aje ndugu? Kofiti? Naona unakula miwa. Ni tamu? Ah, safi kabisa yani. Unaona vijana amazing hapo hivyo yani. Wacha tuende kwa mtu next tuone itakuwaje. I say. Yo bana hapa hivi Moses the Storyteller tuko kwa njia hivi tunataka kujua Rieng next ni gani. Nitafuta msee wa kuongelesha hapa hivi. Yeah. Yeah brother. Naona ndugu anakaa hapa hivi. Tujue itakuwaje ama vipi yani. Wacha tusikie ndugu yetu anasemaje. Ni aje bro?
Ah, fiti fiti, niko fiti kama kawa.
Uko fiti sana. Wewe wanakuitanga nani?
Naitwa Kalifan, Kalifan mwenyewe.
Kalifan. Hey, hiyo jina kali sana sijaisikia before. Kalifan.
Eh, hiyo ni hapa tu Kware.
Kalifan, wewe ni msanii nini?
Ah, Isai, mi ni mrasta.
Wewe ni mrasta.
Yeah man.
Warasi wa Kibuya.
Ah, si unatambua tu
Ndio hivyo sasa. Anyway, hapa hivi Moses the Storyteller. Na hii ni Tubonge Mtaani. Tunapiga tu shughuli, tunabonga tu, tunajua mtaa kuko aje.
Ah,
Viongozi wetu wako ni akina nani? Wamefanya kazi gani yani? Prezo wako anaitwaje?
naitwa Unye mwenyewe.
Unye. Unye representing 254.
Eh, ndio huyo sasa wa Kenya.
Na governor
Gavana wetu ni Mike Sonko mwenyewe.
Mike Sonko. Seneta wako anaitwaje?
Seneta wangu huyo hadi simtambui mtu wangu.
Umtambui?
Je, jimia hadi mimi sikumpigia kura juu ni mbrain.
Hata umjui ni nani?
Hata sitaki kumjua.
Bana, noma sana.
Eh,
Okay, alafu MP wako anaitwaje?
mfu wangu anaitwa Mawathe.
Mawadhi.
Eh, MC wangu anaitwa Mama Roskula kabisa.
MCA Mama Roskula. Ana youth representative.
Kiongozi wangu anaitwa Kim, kiongozi wa mtaa. Ah,
Kimu amefanya kazi gani? Si hao wote ni viongozi. Amefanya kazi gani mtaani?
eh. Huyo kama kiongozi wetu naweza tuita kama meeting ya mavijana hivi, tukatulia, akatupata bezi, tumetulia, akatuita mkutano, akatuambia vijana, kushinda kukakaa hivi na nyinyi mavijana na mimi kama youth leader wenyu, ningeomba mniambie tu maendeleo yenyu mnafanya, mimi nibebe ripoti nipeleke wapi, nipeleke mbele.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Si unajua ni msee wa Sonko hapa na hapa.
Kabisa.
Sasa tukimchapia shughuli fulani, mbona yenyewe mzai huwezi, utafungiwa rent, unafungiwa manyumba nini nini.
Mhm. Mhm.
Ukimbebeza mashida anaziandika kwa pepa, then anaenda hivyo kwa Sonko, anabonga na Sonko.
Mhm. So unasema saa hii mimi nikimpelekea shida zangu kama mimi kijana hapa hivi nimwambie yenyewe manzee, hey youth leader hapa hivi mimi niko hivi na hivi na mimi nataka hivi na hivi, anaweza niokolea?
Kukulea na kukulea, lakini inalingana, mnaenda group, hauwezi enda peke yako. Unajua obviously ukienda peke yako ataona mbebana kama group.
Oh, ni group. Hata mimi niko na mbogi mbaya sana.
Mkienda mbogi bado ukienda kumlia mashida, ukienda kumwambia tu mashida zako wenyewe kulingana na venye wera hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yenyewe tuko na pesa fulani na tunahitaji kuongezewa pesa fulani, tunaona kama ni kimashini kia kaosh hivi ama bike ndudi kwetu kama kindudi ya chama unapata ya chama kama mavijana.
Mm. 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 Noma sana. Na MCA wako umesema anaitwa Mama Rose Kula.
Mama Roskula mwenyewe, si ndio?
Ehe, yeye amefanya kazi gani mtaani?
Mama Roskula ndio amefanya fanya kiasi lakini sio sana.
Mhm.
Lakini amefanya fanya, ametuleta kwa pia shughuli za maji maji hizi.
Mhm.
Ametuleta hivi mtaa maji hivi kwa kijiji yetu village ya Kware.
Unasema amefanya lakini si sana.
Tumepata maji maji.
Mali hajafanya hapo, nataka tuguzie hapo mali hajafanya.
Amefanya lakini sana. Mali hajafanya sisi mimi kama kijana wa mtaa Ikawa shughuli za matanga matanga hivi, matanga ikitokea tukimuita, labda atokei, labda ni mwili inaenda mbali, tunataka kama kitu kama mchango wake ama hata hadisi, hata kama ni mafuta, mwili weza kwenda ushago.
Mhm. Ehe. Mm. Atokeangi.
Jana sema tu mnigoje dakika 5, mimi nakaa mnakuja nakuja na akuji, nakuja lakini
Hakuji. So unasema hapo hivyo arekebishe, yani akujange ama ni aje?
ajaribu kurekebisha ili pia wafuasi pia wamuone yenyewe mama anasaidia, ndio tena kama 2022 tunaweza fikiria kama tunaweza mpatia ama tumpatii.
Kweli.
Sasa unajua ile itabidi uzae matunda tena hiyo matunda ikuletee. Usipate kitu alafu kwa ukakuwa mjeuri, saidia saidia saidia.
Noma sana, noma sana, noma sana. So kuna mahali pengine pia hajaguza, maybe hajafanya.
Hajafanya fanya kama sisi mavijana inaweza isha kitu kama hata mwaka bila kumuona. Sina kama wewe ni kiongozi, si unakuja hata mtaa unasema unatembea mtaa unaitisha mkutano na mavijana, mnatulia, mnaongea na mavijana, una hata kama hii kazi ya mtaani hii yenye imetokea hii.
Hey. Atembeange mtaa yani. Safi kabisa.
Kazi ya mtaani. Ndio hii kazi imetokea, lakini sasa baadhi wake hao watu wenye wako karibu na yeye au mabroka wenye wako karibu na yeye.
Nasema ndio wabaya.
Mauradi zikitokea wananyakua na gawana wenyewe kwa wenyewe, hawagawi ni utumishi kwa wote, unapata?
Wananyakua wenyewe kwa wenyewe. Oh, so unasema akuje mtaani aone vile kazi inafanywa vibaya.
Akuje mtaani ndio kuna mavijana wa area hii kazi ya mtaani ilitokea. Sijui kama unanipata.
Nakupata kabisa.
Vile ilitokea hiyo kazi, unapata kuna mavijana wengine wa mtaa, wasi wanatoka area nyingine, wanakuja kufanya area yenu kazi, na mavijana wa mtaa wametulia, so hakuna kazi, unapata.
Safi kabisa, safi kabisa.
So hakuna kazi. So ningependa hii ujumbe yenye naongea tafadhali ifikie mama na mama hata kama penye huko, hata kama unaona yenyewe mama kuja mtaa bana, kuja base mzee, utembelee makijana wamesota, akuja hata mtaani tena tuamulia hata kama ni kimashini kimoja kia kaushi tupige we makijana tupige wera, si ndio?
Lazima. Akuje mtaani. Akuje hata hapa tubonge mtaani, tubonge na yeye. Kabisa. Na mali amefanya kazi unaweza mwambiaje mali amefanya kazi? Kuna mali amefanya kazi, si ndio?
Amefanya fanya kazi yenyewe, nimeona tu barabara tu ndani ndani ametuundaunda, amenyorosha barabara.
Amenyorosha barabara.
Mama ako fiti, ako poa, lakini sasa mabroka yamemzunguka ndo wabaya.
Ako fiti. Ndio wabaya.
Ajaribu kuongea na mabroka wake.
Mwambie tu na hii kamera hivi tukiondoka, mwambie angalia tu kamera, mwambie itakuwaje.
Mama, ningependa kuambia mimi kama mzito wa Kware hapa hivi, kijana Rastaman. Nilikuwa nadai tu mama, ndio wewe ni mzuri, umetuundia mabarabara, umetufanya fanya, lakini kuna zile baadhi mamradi zinatoka kwa ofisi yako zifike kwa mabroka hivi, hazitufikii kama sisi wanageto, unapata? Hazitufikii kama sisi, zinagawanyishwa hapo katikati.
Katikati.
So mama, tungependa hata siku moja kuja hivi ghetto, ukae na mavijana meeting, mkutano hivi, ubonge nao hivi na hivi, usikie mavijana wanalia aje. Ndio hata then ukikuja 2022 tufikirie kama tunaweza kupigia ama ndo tuone kama tunaweza kuingiza hapo kama kiongozi wetu wa kawaida.
Kabisa. Kabisa. Unaweza penda kusalimia nani hapo na hapo? Big up nani?
Ningependa kubiga base yangu ya Kware, Mbogi Genje ya pool pale hivyo. Mimi tuko Kware na tuko ghetto. Hii station yenu inaitwaje?
Heroes TV.
Heroes TV.
Tubonge mtaani.
Heroes TV tubonge mtaani, wamekuja kutembelea ghetto, kutujulia hali, tuna give thanks. Tungeomba imani ya Mungu iwe nanyi.
Kabisa manzee, ya manzee.
Kwa Kirasta tunasema blessed love.
Nice one, nice one.
Aire. Yama.
Thanks man kwa come through man.
Kabisa.
Ubarikiwe sana.
Ubarikiwa hadi kwa mrefu.
I say hapa hivi Moses the Storyteller, umesikia story kibao, story kibao manzee. Hiyo ndio kazi yangu hapa hivi kujua hali ya mtaa iko aje yani. Unajua eh? Heroes TV hapa hivi. Nataka kumaliza hii story, tukimaliza tukisema hivi yani. Kama uko pale mtaani yani unaona viongozi wako wafanyi kazi, niambie mtaani gani tukuje tuwachane moja kwa moja au vipi yani? Otherwise nataka tuondoke tukimaliza hii story ukisema hapa hivi ndani ya Heroes TV. Subscribe pale hivyo yani manze. Go to Facebook page Heroes Entertainment 254, ulike pale hivyo. Instagram Heroes Entertainment 254, ufollow pale na ulike. Yani everything yani manze. Heroes TV hapa hivi. Tubonge mtaani. Moses the Storyteller ndiye amekuwa wako kijana fulani amazing yani naupenda sana I say. Viongozi wote wenye wamefanya kazi, salute you. Wenye hawajafanya kazi pia tunawaambia chapeni kazi ama 2022 tuko na nyinyi. I say nice one.